نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، فلقد فاز المتقون. قال جل في علا: إن للمتقين مفازا. Enye ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuhusieni pia niusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bwana mmoja alipokuwa kiongozi Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, huyu bwana mmoja alimwendea Ali kama kiongozi wa waumini, akamwambia: ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, saasalu laka an arba'in masaila, naomba nitakuuliza maswali manne, faajibni, na nitaomba unijibu maswali hayo. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye kama kiongozi na kama alimu hakuwa na shaka, alimruhusu yule bwana amuulize maswali. Maswali manne. Swali la kwanza alimuuliza, ma huwa alwajibu wa ma huwa alawjab, kwamba ni jambo gani ambalo ni lazima. Alwajib ni kitu gani ambacho ni wajibu, maana yake ni lazima. Wa ma huwa alawjab, lakini na ni kitu gani ambacho ni lazima zaidi. Hunaka wajibun wa hunaka aujabun, kuna wajib maana yake lazima, lakini kuna aujab maana yake lazima zaidi. Swali la kwanza. Swali la pili akamuuliza, wama huwa alqaribu wama huwa alaqrab, na ni kitu gani ambacho kiko karibu na ni kipi ambacho kiko karibu zaidi. Wama huwa alajib wama huwa alajab, na ni jambo gani ambalo ni la kushangaza na ni lipi ambalo linashangaza zaidi. Wama huwa as-sa'bu wama huwa al-as'ab, na ni kitu gani ambacho ni kigumu na ni kipi ambacho ni kigumu zaidi. Haya mambo manne biidhnillah ndio yatakuwa hutuba yetu ya leo. Faqala amira almu'minin, kiongozi wa waumini alimjibu bwana yule akamwambia, Alwajibu, kitu ambacho ni wajibu, jambo ambalo ni lazima, taatullah, ni wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni lazima kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min, lazima aishi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini al-aujab, jambo lilokuwa na lazima zaidi, tarku dhunubi, ni kuacha madhambi. Jambo la lazima zaidi ni kuyabura na kuyahama maovu. Kwa hiyo ni wajibu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni lazima zaidi kuyaacha maasi, kuyaacha madhambi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia masuala ya ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala alisema fattaqullaha mastata'tum, mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo wenu, kwa namna yoyote, kwa nguvu zenu zote, basi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo wenu. Maana yake ujipinde, ufanye bidii katika ibada, lakini sifike hatua ukajichosha zaidi, kwamba ikafika hatua usiku kucha unafanya ibada, hupati muda wa kupumzika, hupati muda wa kulala, hupati muda wa ajili ya mke wako. Fattaqullaha mastata'tum. Lakini alipokataza maovu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yale niliyokuamrisheni yaendeeni na yafanyeni mastata'tum, kadiri muwezavyo. Wama nahaitukum anhu, lakini yale ambayo nilikukatazeni nayo, fantahu, basi hayo muyache, mkomeke nayo. Kwa hiyo taatullah, swala la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib, lakini wajibu zaidi ni tarku dhunubi wal maasi, mtu kuyaacha madhambi, kuyaacha maovu. Mathalan, mtu anajua kwamba nikimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, uko mlango wa tauba, nitatubia. Kwa kuwa nitatubia, basi ngoja nifanye, kwa sababu nitatubia. Kwa hiyo at-taubatu wajibun, kutubia ni lazima, walakin tarku dhunubi aujab, kuacha hilo dhambi ili uje kutubia, hilo ni lazima zaidi. Usijipe muda, usijipe nafasi, usijitengenezee chansi ya kuweza kufanya madhambi kwa mlango wa toba, kwa sababu toba nayo ni hatua. Sio kila yeyote anaweza kuiwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, waingia katika hayo madhambi alafu ukafia katika madhambi hayo, bado ile hali bado hujaanza kutubia, maana yake umeangamia. Lakini ukiacha umesalimika. Kwa hiyo taatullah wajibun, walakin tarku dhunubi aujab. Swala la pili alipoulizwa wama huwa alqaribu wama huwa alaqrab, kwamba ni kitu gani ambacho kiko karibu, lakini ni kipi ambacho kiko karibu zaidi? Akasema wa amma alqaribu fahuwa yaumul qiyama, kitu ambacho kiko karibu ni siku ya Kiyama. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah anasema akizungumzia siku ya Kiyama, Alisema, enyi mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho iliyokusudiwa ni yaumul qiyam, yaumul jaza, ni siku ya kiyama, ni siku ya malipo. Kwa hiyo siku ya malipo Allah subhanahu wa ta'ala aliitaja kana kwamba ni kesho, kuonyesha kwamba iko karibu. Na ndivyo siku ya kiyama watu watakapofufuliwa. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, swali litaulizwa kwamba nyie, hebu tuambieni katika ardhi, ima duniani au makaburini, kam labithtum fil ardi adada sinin, mliishi miaka mingapi katika ardhi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watajibu au tutajibu kwamba tulikaa siku moja au nusu ya siku. Na ile hali tumekaa miaka, tukapata muda wa kuzaa na watoto, tukapata muda wa kujenga, tukapata muda wa kufanya kila lolote tulilokuwa tukilitaka. Lakini kutokana na uzito wa siku hiyo na kutokana na maandalizi yake, mtu atasahau kwamba aliishi miaka mingi, ataona muda aliyepewa ni mchache sana. Labithna yawman au ba'da yawm. Kwa hivyo siku ya kiyama haiko mbali. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah anasema wao wanaiona hiyo siku iko mbali, lakini sisi tunaiona hii siku iko karibu mno. Sisi tunaichukulia iko mbali, ni muda mrefu sana, miaka mingi sana, bado muda tunao. Lakini Allah sema wanarahu qariba, hiyo siku sisi tunaiona iko karibu mno. Akasema wa amma al-aqrab wal aqrab huwa al-maut, lakini siku ambayo iko karibu ni siku ya kiyama. Kitu ambacho kiko karibu sana ni siku ya kiyama, lakini kilichoko karibu zaidi kuliko hiyo siku ya kiyama, almautu, ni kifo. Kifo kipo karibu sana min hablil warid, kuliko mshipa wako wa fahamu. Tunatembea na vifo Waislamu. Wewe leo ukiwa ni mzima na afya yako, usije ukadhani na jioni utafika. Idha janna alayka laylun tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu bilghaibi wa huwa la yadri. Jipambe na uchamungu, vaa vazi la uchamungu, jitume katika ibada. Fa innaka la tadri, kwani hakika wewe hujui. Idha janna alayka laylun, leo ukifikisha usiku, hal taishu ila alfajr, hujui kwamba je na alfajiri utaifikia. Ni wangapi vijana wadogo wadogo? Ni wangapi ni wazee? Ni wangapi waliokuwa na afya zao njema? Ni wangapi ambao ni wagonjwa? Tayari hawa tayari wamekwisha kutoweka katika hii dunia na hali zao zote. Umauti, ndugu zangu katika imani, usifikirie kwamba wewe bado una afya njema, kwa maana umauti uko mbali na wewe. Unaweza ukaumwa kichwa tu ukadondoka, unaweza ukaswali tu hapa usiamke usimalizie ile swala, unaweza ukaswali hapa usifike nyumbani kwako, unaweza ukamaliza Ijumaa hapa usifike ofisini kwako. Taarifa zije msikitini ambazo za kuwashtua waumini. Kwa hivyo almautu aqrab, umauti uko karibu zaidi kuliko mshipa wa fahamu wa mwanadamu. Na atakayekufa, faman mata faqad qamat qiyamuhu, na yeyote ambaye atakayekufa, iwe sasa iwe baadaye, Iwe jana iwe juzi, faqad qamat qiyamatuhu, basi huyu kiama chake kishasimama. Kwa sababu nini tena? Kama kuna marekebisho yatakuwa ni yapi? Hana chochote atakachorekebisha. Ukifa, idha mata al-insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalathi, mwanadamu anapokufa tu matendo yake yote yatakatika, swala zake zimekatika, funga zake zimekatika, haji zake zimekatika, sadaka zake zote zimetoweka, isipokuwa kile ulichokitoa, kile ulichokijenga wakati uko hai. Kwa hiyo umauti uko karibu zaidi kuliko siku ya Kiyama. Hakuna atakayefika siku ya Kiyama bila ya kuanza kufa. Ndio maana umauti uko karibu zaidi kuliko siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, akasema fa amma alajib, ama kitu cha kushangaza ambacho ni cha tatu, swali la tatu analijibu, fa amma alajib, ama kitu cha tatu ambacho ni cha kushangaza, fa dunia, basi ni dunia. Kitu cha kushangaza ni dunia. Dunia inashangaza kwa sababu pamoja na uzuri wake wote, toka iumbwe dunia, kila uchao inazidi kuvutia. Toka uzaliwe wewe unashindana na dunia, na utaondoka na utaiacha dunia, bado hujamaliza wala hujafika theluthi yake dunia. Lakini akasema kilichokuwa kinashangaza zaidi, wal ajabu minha hubbu dunia, cha kushangaza zaidi ni watu wanavyoipenda dunia. Ndugu zangu katika imani, nyie mna mfano, watizameni wale walioimiliki dunia. Hal raha minha, je, wameondoka katika hii dunia wakiwa na dunia zao? Kuna yeyote aliyezikwa na gari lake? Kuna yeyote aliyezikwa na suti yake? Kuna yeyote ambaye kazikwa na utajiri wake? Leo ukifa, haijalishi umevaa nguo za thamani gani, haijalishi wewe ulikuwa na cheo cha namna gani. Tena kitu cha haraka kabisa watu watakachokifanya ni kwanza kukuvua hizo nguo zako, kwa sababu unaweza ukavimba, unaweza zikagandamana, mwisho wa siku zisitoke mpaka kwa mkasi. Sisi hatutaki kuharibu nguo zetu, zishabadilika, sio zako tena. Kwa hiyo angalieni na mwafikirie sana, man malaka dunia, wale walioimiliki dunia, wale waliokunjuliwa dunia, hal raha minha, je, wameondoka katika hii dunia isipokuwa tofauti na kuondoka na mapamba na sanda? Je, wameondoka na kitu gani tofauti na vitu vya namna hii? Je, waliondoka na utajiri wao? Je, waliondoka na magari yao na mali zao? Je, walichagulia nyumba zao na vitanda vyao kwamba ndio atakuwa makaburi yao? Je, walizikwa kifahari tofauti na wengine au ni udongo sawa na wengine? Hiyo ndio dunia Waislamu. Adunia jifa, dunia ni mzoga unaonuka Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, innama akhwafu alaikum, hakika kitu ninachokiogopea zaidi kwenu nyie, antubsata lakum dunia, ni nyie kuikunjuliwa hii dunia, fatanafasuha kama tanafasu min qablikum, mkashindana katika hiyo dunia kama walivyoshindana waliopita kabla yenu, kina Karuni, kina Hamana na Firauni. Mwisho wa siku waliishia kuteketea Waislamu.
Mtume alisema ninachoogopea zaidi ni dunia. Dunia leo sisi kila kukicha ni dunia. Inafika hatua mtu hana muda wa swala, ukimuuliza dharura anayoitia anaiweka, maana yake ni dunia. Anaogopa kibarua cha watu. Kibarua cha Allah kiote nyasi, lakini cha mtu kisiote nyasi. Na atakwambia hapa ndipo ninapotegemea kula kwangu, lakini amesahau kwamba anayetoa riziki na hicho kibarua aliyempa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini zetu sisi leo hii zimebaki kwa viumbe. Tumemsahau muumbaji, tumemsahau aliyetoa riziki. Lakini ukifuatilia ni kitu gani? Ni dunia Uislamu. Kwa hiyo anasema Ali radhiallahu anhu, wal a'jab, anasema na kilichokuwa wa amma al-ajib, anasema wal a'jabu minha hubbu dunya, cha kushangaza zaidi ni namna na desturi watu wanavyoipenda dunia. Mtu yuko tayari kumtoa kafara mtoto wake, mke wake, aende kwa waganga amfanye kafara mama yake, amfanye kafara baba yake, ili aweze kuipata dunia. Amfanye mama yake yeye ndio kivuto cha riziki katika duka lake, mtajiri wake uingie kupitia mama yake, kwa sababu kashamweka kafara, amemweka mlangoni pale, kiasi kwamba yeye mama anakuwa anaita wateja. Mtu yuko tayari kumuua mwenzake ili apate dunia. Ndugu zangu katika imani, hii dunia haitokaa hata siku moja ikukumbushe majukumu yako ya kwamba wewe usinihangaikie mimi, iko siku utaniacha, isipokuwa ni wewe na nafsi yako. Uwe na maandalizi, uwe na maamuzi yaliyokuwa sahihi ili uweze kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Fastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa amma as-sa'bu fa huwa al-qabr. Ama kitu ambacho ni kizito mno basi ni kaburi, ndugu zangu katika imani. Kaburi, nyumba ya ajabu mno, nyumba ambayo wewe utaingia pale hautokuwa na godoro la aina yoyote, hautokuwa na mto wako, haijalishi nyumba hiyo ina mawe, hautokuwa na mlango wala dirisha la aina yoyote, hautohitaji rafiki yako, jamaa yako yoyote uende naye. Kila yeyote uliyempenda utamwacha katika hii dunia, halafu wewe uende peke yako. Kaburi, ndugu zangu katika imani, sio sawa na jela, sio sawa na sero. Kaburi ni kitu kingine. Hata wewe ukifikiria mwenyewe utapata jibu. Sero unaweza ukapata mwenzako, sero unaweza ukapata hata kama sehemu imekubana vipi, lakini utaweza kugeuka, lakini utaweza kuona hapa na pale. Lakini kaburi, ndugu zangu katika imani, ni kitu kigumu mno, ni kitu kizito mno. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alionekana kila anapoenda kuzika alikuwa akilia mno na akijikinga sana na adhabu za kaburi, na alikuwa akiambiwa, mbona wewe unaogopa sana siku ya kufa, ya kuingia kaburini kuliko unavyoogopa siku ya Kiyama? Lakini anasema kwa sababu atakayeokoka kwenye hili kaburi, basi na siku ya Kiyama itakuwa ni nyepesi. Mtume alikuwa akizika akiwaambia ndugu zake na masahaba zake, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa nyumba kama hii basi jiandaeni mno, kwa sababu si kitu chepesi.
Ni kitu kigumu mno, ni maisha mazito mno Waislamu, maisha ambayo allailu mahma tala fala budda min tului lfajr walumru mahma tala fala budda min dukhuli lqabr. Mshairi anasema usiku vyovyote utakavyokuwa mrefu lazima pakuche, lakini na umri vyovyote utakavyokuwa mrefu ni lazima utaingia katika kaburi, utake usitaki. Walakin al-as'abu minhu, kilichokuwa kizito zaidi, adhihabu bila zadi, ni mtu kuingia katika kaburi hilo, ni mtu kuondoka kusafiri, alafu kituo chake kikawa ni kaburi, ile hali hana maandalizi yoyote ya nyumba ya aina ile. Hiki ndio kitu kigumu zaidi. Alqabru imma an yakuna rawdatan min riyadi aljanna wa imma hufratan min hufari nnar. Mtume anasema kaburi linaweza likawa bustani, shamba miongoni mwa viwanja vya peponi. Kaburi linaweza likawa hivyo kutokana na amali, kutokana na maandalizi, au liwe ni hufratun min hufari nar, au liwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, umejiandaaje na kuingizwa katika kaburi? Nyumba ya giza, nyumba ya wadudu, nyumba isiyo na mlango, nyumba ya upweke. Umejiandaaje wewe? Una maandalizi gani wewe? Una amali gani wewe ambazo umezifanya ambazo zinakuridhisha kwamba hata leo ikihitajika wewe tukubebe hapa tukupeleke makaburini, makazi yale kule yatakuwa ni mazuri kuliko uliyoyaacha duniani? Hakuna kitakachomfaa ndugu zangu katika imani mwanadamu. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanu wa in banaha bisharrin khaba baniha. La dara lilmar'i, hatopata nyumba mtu yaskunha, atakayoenda kuishi baada almaut, baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ile nyumba ambaye wewe mwenyewe kwa juhudi zako na bidii zako uliijenga nyumba hiyo. Ukiijenga kwa kheri, basi umejiandalia makazi yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, lakini kama umejenga kwa uovu, umejenga kwa ubaya, haukuwa na maandalizi ya kuingia na kuishi maisha yale, basi umepata hasara katika jengo hilo, kwa sababu huwezi kuvuna mpunga ile hali ulichokipanda ni ngano. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqim as-salah.